بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Safar mwaka wa 1448, katika darsa ya kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: فأول ما ينبغي له أن يستعمل تقوى الله عز وجل في السر والعلانية. Akiwa anza kueleza akhlaq anazotakikana ajipambe nazo aliyehifadhi Quran. Jambo la kwanza kabisa ni ajipambe na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, katika siri, bimaana akiwa peke yake, walalania akiwa mbele za watu pamoja na ndugu zake. Fayastamilu taqwa Allah fi al-ghaib wash-shahada وفي حله وترحاله وفي جميع أوقاته، لأن الله مطلع عليه أينما كان. Wawe na uchamungu, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zake zote, akiwa msafiri, akiwa yuko katika hali yake ya kawaida, akiwa mbele za watu, akiwa peke yake, katika nyakati zake zote, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amuona kwa kila anachokifanya. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, ittaqillaha haythuma kunta. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Ittaqillaha haythuma kunta. وقال تعالى: وهو معكم أينما كنتم، أي بالعلم والاطلاع. Na Allah yuko pamoja na nyinyi pale mtakapokuwa, bimaana kwa ilmu yake waona. Wa annahu subhanahu wa ta'ala la takhfa alayhi khafiyatun fil ardi wala fis samaa. Kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuna ambacho chaweza kufichika na yeye, iwe katika ardhi au mbingu, hakuna kinachofichika. وتقوى الله أن يجعل العبد بينه وبين ما يخشاه من سخط الله وعقابه وقاية تقيه، وذلك بفعل المأمور وترك المحظور. نكمش الله سبحانه وتعالى نمجا kujalia na kuweka baina yake na baina ya kile anachokiogopa katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka kizuizi kinachomuhifadhi na adhabu ya Allah na hasira zake. Na hili ni kufanya nini? Qala wadhālika bifi'li al-ma'muri wa tarki al-mahdhur, kwa kuyatekeleza yale maamrisho na kujiepusha na makatazo. قال طلق بن حبيب رحمه الله تعالى في بيان حقيقة التقوى.
Talq ibn Habib rahimahullah akibainisha uhakika wa uchamungu nini, asema attaqwa al'amalu bi ta'ati Allah ala nurin min Allah rajaa thawabillah. Taqwa, uchamungu ni mtu kutekeleza maamrisho ya Allah, bimaana kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza maamrisho yake akiwa na ilmu juu ya kile anachokifanya, na ndiyo nuru inayotoka kwa Allah, ilmu ala basirati, kwa afanya kitendo kile anachokifanya katika taa akiwa akifahamu, ana ilmu nacho. Rajaa thawabillah, akitarajia malipo na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana afanya kwa ikhlas, hakuna anachokitaka isipokuwa malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa mtu yeyote katika wanadamu. Watarku maasi llahi ala nurin min Allahi makhafata adhabillah. Kadhalika ni katika takwa kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, sababu huwezi kuwa wajiepusha na jambo ambalo huna ilmu nalo. Mara nyingi asiyekuwa na ilmu aweza kuangukia katika makosa bila ya kujua katika kuwa hili ni kosa, lakini ajiepusha na lile kosa kwa sababu ajua hili ni kosa. Wa ila aweza kufanya jambo ni kosa wakati si kosa, na lile kosa akalifanya ndio sawa. Kwa na ilmu, kama vile na ilmu ya kujua hii ni taa, kadhalika muislamu atakana awe na ilmu ya kujua haya ni maasi, ili aitekeleze taa na ajiepushe na maasi. Afanye hivyo makhafata adhabillah, ikiwa aogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hafanyi kwa ajili ya watu wamsifu fulani, mashallah, ajiepusha na maasi. Anachokitaka ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na aepushwe na adhabu ya Allah. قال الشيخ: قال الحافظ الذهبي بعد أن ذكر كلام طلق بن حبيب: أبدع وأوجز. Maneno yake alikuja nao mazuri kabisa, amekuja na muundo mzuri wa maneno, na kadhalika ameyafupisha, hakurefusha. Zungumzia maneno haya tuliyotaja ya Talq ibn Habib. Fala taqwa illa bi'amalin, hakuna uchamungu, sababu hakuna uchamungu isipokuwa kwa amal. Wala amala illa bitarawin min alilmi walittiba', na hamuna amali isipokuwa mtu akishiba na ilmu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana ilmu ya kile anachokifanya. Na haiwezekani mtu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa kusoma, ajue hili ni jambo amenifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nilifanye. Qala wala yanfa'u dhalika illa bil ikhlas lillah, na hata ukafanya hilo jema kwa ilmu haitakunufaisha wewe isipokuwa ukimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ile amali. La liyuqala fulanun tarikun lilmaasi binur alfiqhi, isiwe afanye ili watu waseme mashaallah fulani amewacha maasi, ana ilmu bwana, kwa nuru ile ilmu akawacha maasi. Idh almaasi yaftaqiru ijtinabuha ila ma'rifatiha, sababu maasi ili ujiepushe nayo wahitaji kuwa na maarifa, uyajue haya ni maasi, ujiepushe nayo. Wayakunu tarku khawfan min Allah, na iwe kule kuacha kwako wawacha kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. La liyumdaha bitarkiha, sio asifiwe kwa kuyawacha yale maasi. Faman dawama ala hadhihi alwasiyya faqad faz, mwenye kudumu katika wasia huu aliyotoa Talq ibn Habib, huyu basi amefaulu, huyu amefaulu. قال وفيما تقدم تنبيه إلى أن التقوى لها مبدأ ولها غاية.
Na hapa katika haya tuliyotangulia kuyataja, sema kuna tambihi kuwa ucha Mungu una mwanzo wake na una malengo yake na mwisho wake. Amma mabda'u taqwa fahuwa al-iman, wa ilayhi al-isharatu fi qawlihi ala nurin min Allah. Kwa chimbuko la taqwa ni iman, na hapa utapata faida hii, utaipata kwa maneno ya Talq ibn Habib aliyosema ala nurin min Allah. Wa amma ghayatu taqwa, yani malengo ya uchamungu na mwisho wake, yale malengo unayopata, fahiya alfawzu bithawab, ni kufaulu kwa thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wanajatu min al'iqab, na kuepuka adhabu ya Allah, kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi al-isharatu fi qawlihi rajaa thawabillah, na hapa ameashiria katika maneno yake kutarajia thawabu za Allah. Kwa hivyo wewe wamcha Mungu kwa malengo ya kutarajia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu makhafata adhabillah, fahadhihi haqiqatu at-taqwa, wa hiya an ya'mala al-mar'u ala islahi qalbihi wa islahi halihi bima yurdi Allah subhanahu wa ta'ala, liyanala bidhalika 'azima maw'udi Allah 'azza wa jalla wa jazila ajrihi wa thawabihi, waliyanjua bidhalika min iqabi llahi wa sakhatihi. Kuogopa adhabu ya Allah, sema huu ndio uhakika wa taqwa, kuwa mja afanya amal inayokuwa ni sababu ya kuutakasa moyo wake. Hivyo ajibidisha katika kuutakasa moyo wake na kuutengeneza, kadhalika atengenee hali yake kwa yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili apate kwa kufanya hivyo malipo makubwa ambayo Allah amewaahidi waja wake, thawabu, na asalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hasira zake. Qala rahimahullah باستعمال الورع في مطعمه ومشربه وملبسه ومكسبه. قال الشيخ هذه الأمثلة التي ذكرها المصنف رحمه الله هي من تقوى الله. Hii mifano aliyotaja hapa katika mtu kuwa na uchamungu kwa kile anachokula, anachokunwa, anachovaa, anachochuma. Hii ni mifano ya yale ambayo yaingia katika uchamungu. Lianna baba taqwa babun wasi'un jiddan, sababu mlango wa taqwa ni mlango mpana mno, pana sana. Walwara'u an yatajannaba kulla ma yadhurruhu fil akhirah, maana ya wara' ni mtu kujiepusha na kila ambacho kitamdhuru akhira yake, ndio wara. Wa fima yataallaqu bil mat'ami wal mashrabi wal maksabi fayatajannabu al-ma'kulat المحرمة والمشروبات المحرمة والمكاسب المحرمة التي تضر في الآخرة. Na katika yale yanayofungamana na kula na kunywa na kuchuma, ajiepushe na vile ambavyo ni vya haramu asile, na vinywaji vya haramu asinywe, na chumo la haramu ambalo litamdhuru akhira yake pia ajiweke mbali nalo. Basi hii ndio waraa. فمن تقوى الله عز وجل أن يتجنب المعاملات والمأكولات والمشروبات التي حرمها الله عز وجل. Katika kumcha Allah ni mtu ajiepushe na miamala ya kibiashara na mengineo ya haramu, vyakula vya haramu, vinywaji vya haramu, vyote vilivyoharamisha Allah ajiepushe navyo. Na ukitizama wara aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ajabu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa atembea na masahaba, faraa tamratan saqita fi suq, Akaona tende imeanguka sokoni njiani, akamwamrisha mmoja katika masahaba akamwambia, khudhha fakulha, ichukue itende kula, imetupika barabarani, chukua kula. Fa wallahi laula annani akhsha annaha min as-sadaqa la akaltuha, wallahi lau kama siogopei kuwa itende yaweza kuwa labda ni ya sadaqa na ni haramu ya kula sadaqa, ningeila mimi itende. Mimi nataka niulize swali, ukiona tende sokoni pale Kongowea, nisba gani katika 100 kuwa hii ya sadaka? What percentage katika 100% kuwa hii tende ni ya sadaka? Wewe waipa ngapi? Nafikiri ukiipa nyingi ni 5%. Mara nyingi ni kitu cha biashara, watu wafanya biashara zao, imeanguka pale. Nisba dhaila jiddan. Kwa ajili ya hii nisba ndogo hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha kula ile tende kwa ajili ya kuogopea hii nisba ndogo sana. Leo kinyume cha hivyo, wallahi lau kama mtu ataona kipengee kidogo tu kuwa yawezekana kuwa halali, 90% haramu, lakini kuna kipengee fulani pengine yaweza kuwa halali, basi atajivurumiza ndani yake mpaka utashangaa. Leo kuna baadhi ya watu wauliza kuhusu muamala fulani, auliza huu muamala hukumu yake nini? Akiambiwa na yule anayemuuliza katika mashayikh ama tulab alilm kuwa huu muamala ni wa haramu, swali la pili linalofuata hakuna ikhtilafu. Ama mjawasikia wakiuliza hivyo, hakuna ikhtilafu katika masala. Angalia bwana. Na akipata habari kuwa kuna shekhe fulani wasema ni halali, basi yu tayari kuunda safari yake tipwa tipwa mpaka kwake, amuuliza hukumu ya kitu fulani ni nini? Halali. Alhamdulillah, kumbe kuna wengine wasema halali. Yeye alikuwa tangu na mwanzo aitaka iwe halali pamoja na kuwa ni haramu, akidhania kwa kufanya hivyo amesalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe hajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni allamul ghuyub, ajua kilicho katika moyo wa kila mmoja wetu, na nia yako nini Allah yajua. Leo watu wamekuwa wachezea ahkam za kisheria vibaya sana. Miamala mingapi ya halalishwa ya riba leo? Mingapi? Na wanaotumiwa katika kuhalalisha miamala ambao ni ya makosa ni watu wanaojinasibisha na elimu. Leo ukienda katika mabenki haya, miamala yao ovyo ovyo, lakini yakapakwa katika sura ya Kiislamu. Wajua, ukitaka kuhalalisha chochote leo, mwisho wa lile jina ya kile kitu ita Islami. Kama wataka benki miamala yake iwe ni ya halali, hata kama ni ya haramu, waite albank alislami kadha wa kadha wa kadha, bank islami ishakuwa halali. Wataka kula nguruwe, dhubiha ala tariqati alislamiyya, lakini nguruwe halalan tayiban, sababu si anchinjwa na bismillah Allahu akbar. Wataka kuimba, sema al-anashidu al-islamiyya. Utaimba we, nafsi yako itakudanganya kuwa wafanya halali, si shaitwa islami. Na ukitaka kuiba, ita hadhihi sariqatun islamiyya, huu ni wivi wa Kiislamu, halalan tayyiban, nenda kaibe. Watu wanacheza na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi watu wacheza na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale wanaonasibishwa na ilmu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah kuhusu yale mnaohalalisha na yale mnaoharamisha. Mkusanyiwa chini yenu wafanya biashara, kisha mkawaelekeza katika kuchukua mikopo ya riba, Kisha mkaanza kukunja sheria ya Allah shingo yake mpaka muivunje shingo. Yaluna alsinatahum bilkitabi litahsabuhu min alkitabi wama huwa min alkitab ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Kuna watu wako na sifa kama hii, kama sifa ya Mayahudi. Ni mangapi mangapi katika ya haramu leo yamehalalishwa? Haina neno hiyo, fanya tu biashara hiyo, nenda kachukue mkopo. Ile ni sheria unit, sio sheria nini, sheria loan. Alafu kuna watu wana kibri, kasoma maskini yeye chuo kikuu hivi secular, kisha akapewa cheo, lakini kwa sababu avaa kofia na kanzu, basi yuko kwenye ile meza ya kuwadaa Waislamu, kisha yeye ndiye anayetumiwa katika zile semina zao. Kuna watu wamekaa kule madarueshi darueshi kule misikitini, kazi yao kusema haram haram. We kula, endelea kula, utakwenda peke yako kaburini, utaulizwa peke yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Wewe andaa majawabu tu kesho siku ya kiyama, na si jawabu tu, waliljawabi sawaba, lazima jawabu lako liwe sawa kwa wale watu unaowahadaa na ukawaingiza katika haramu. Leo kuna baadhi ya watu waogopa, akiulizwa swali amtizama anayeuliza swali ni nani, aona kimwambia haramu huyu atanikimbia huyu, na pengine yeye ndiye anayesaidia kuleta carpet msikitini, yeye ndiye labda aliweka dirisha msikitini, na simiti ikihitajika ataniletea, kwa wacha mwambie halali. Haina neno, wajua haramu haram haram ya akhi. Usimtafutie kipengee wewe ukawa ni sababu yeye kufanya haramu. Haram alayki ya akhi. Na kweli ukimwambia mtu hili jambo ni makosa, pengine mwanzo akukasirikie, lakini baadaye akishafahamu atajua kuwa wewe ulikuwa mkweli, ulikuwa huna haja na mtu yoyote akuridhie wewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mwambie ni halali, kisha kesho aje afahamu, asome, aelewe. Kuna bwana mmoja alinitumia message ndefu, nilikuwa nayo, sijui kama iko bado, ndefu. Ananiambia, bwana, mimi nimeweka pesa zangu kwenye fixed deposit account. Kwa wale ambao hawaelewi, fixed deposit account ni aina ya account iko banki kule. Ukipeleka pesa yako waweka kwa muda mrefu, lakini miezi mitatu ama sita ama mwaka, makubaliana pale, lakini zile pesa zako huwezi kuzichukua kabla ya kile kipindi mlichoagana. Ikiwa miezi sita, weka miezi sita, mpaka baada ya miezi sita ndio uchukue. Na hii account ukifungua ina riba nyingi sana, fixed deposit account. Kama sikukosea, wakati sisi tusoma commerce, nakumbuka wale wa kufundisha hivyo kule shule, kwa ukitaka kupata faida kubwa basi nenda kwenye fixed deposit account. Ndio mara nyingine mwaweza kuona baadhi ya vitengo vya kiserikali wakiwekwa watu wafisadi, wasikia mishahara inchelewa, mishahara miezi mitatu hujali, kumbe zilichukuliwa zikatiwa mle, sababu yeye ana nguvu ya kuweza kuzitia mle, kazitoa kazitia mle, kisha baada ya miezi mitatu poleni mshahara ilichelewa, kumbe jamaa kaziweka kule, kapiga riba sijui ngapi. Watu wafanye hivyo, eh? Wacheza na mali ya umma, watu wafanye hivyo. Sasa huyu bwana akaambiwa, ukiweka benki fulani kile cha ziada kile mfaida. Kwa nini? Kwa sababu ile benki yafanya kazi ya halali. Hivyo ndivyo wanavyowahadaa watu. Yaani wewe uko kwenye nini? Biashara. Lakini nakuuliza swali, na je ile biashara ikipata hasara pia wewe wapata? Kwa mfano umewekeza milioni 10 za Kenya, Kisha ikipita miezi 6 kwamba basi zile biashara tulifanya, lakini mambo mabaya zimebakia milioni 5 kwa sababu tumepata hasara. Utakubali? Na kuuliza utakubali? Mimi nimeweka milioni 10 bwana, utakuletea upuzi hapo bwana. Mmeweka 10 bwana. Yeye alikuwa yuwatarajia aone ziada, hataki kuona kupungua. Kuna biashara ambayo haina hasara. Sasa ndio riba yaingia hapo. Kuwa wewe ingia kwenye biashara upate faida tu, hujui hasara. Kwa yeye akiweka pale ana guarantee na dhamana kuwa baada ya ile miezi 6 kama ni mwaka, atarajia faida yake itakuwa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo haendi kuchukua milioni 10 yake pale, aenda kuchukua milioni 12, 13 mfano. Sema mfano. Si mkaja na hesabu zenu nyingi, wajua akifanya hivi hiyo kaa nayo mwenyewe. Na pia kula kula wewe. Huyu bwana amepewa fatwa na mtu, kanitajia simtaji. Huyo ametoa fatwa kuwa hii benki hii yafaa kufanya hivi. Allah akakadiria akaenda kasafiri nchi za Kiarabu kule. Mara kule akaanza kuhudhuria darasa. Mmoja katika mashaikh kule watu wa durus ilmia, basi akawa yuhudhuria. Mara ghafla mashallah akageuka akawa ni muhudhuriaji wa durus, yufuatiliza kwa makini sana. Yani ampata muda kule wa kusoma. Si hili swali kamuuliza yule shekhe. Yule shekhe akamwambia ainu riba anta taakulu riba, hiyo riba hiyo. Sasa yule bwana akaona kuwa labda pengine huyu shekhe hajui zile benki za kwetu, kwa kaniletea swali. Mimi sijui kama shekhe kamwambia hivi. Nikamwambia haram hii riba. Ndio akaniletea ujumbe mrefu, nilimuuliza fulani hivi na hivi, akasema hiki na hiki na hiki na hiki. Kumbe yule bwana kanidanganya bwana, angalia. Na mimi nilikuwa kila siku nikiweka kule nkila zile pesa, kumbe na la haram bwana. Jamaa akamuingiza mtu. Kuna watu wengine wauliza wataka haki, wataka usawa. Nasema mimi mmeona labda huyu shekhe hakunielewa ili swali nilouliza. Namwambia nikuelewa fika, kakuelewa vizuri sana, na muamala unaofanya ni haram, haufai. Fattaqullaha ya tulab alilm, ittaqullaha fi anfusikum. Usije ukajiingiza katika dhima kubwa kwa sababu tu pengine labda hizi benki zikikuona wewe una mwelekeo kama huo, watakufanya board, sheria board. Sheria board. Kwa wewe kwa jina lako pale, ili uhadae watu wanaokuamini wewe kuwa ni talib ilm, wakaona jina lako pale, wakawa waenda kufanya miamala ya riba, wakisema kuwa kama ingelikuwa riba ile fulani asingekuwa pale. Umeelewa? Chungeni sana. Mara ngapi mabenki yakifanya mikutano yao huleta barua hapa, barua kwa imamu, mpaka waleti tena. Yeye hataki wewe ukubaliane na yeye ama ukatae, yeye ataka ukae tu pale, na ukikaa pale ile video itageuzwa hivi vrrr, kisha pia fulani yuko pale, basi mambo mazuri. Unaelewa? Wewe unaona unaheshimiwa, umeletewa barua, barua umeletewa kwa jina langu na benki fulani. Wewe wacha ujinga wewe. Kumbe unayeuzwa ni wewe. Wewe una habari. Kumbe wewe ndio bidhaa ya kuuza, wala huna ujualo. Sasa uletwa wale maalim maskini maalim, alafu sisi tuna taabu, sisi tuna taabu haswa huku kwetu. Mimi sijaona, naona huku kwetu tu, na nitalizungumza ili wazi. Huku kwetu peke yake ndio semina ya kielimu, mtu atakaalipwe ndio aje. Sio mafahamu, hamjielewa bado. Kwa mfano kaja shekhe kutoka Saudia hapa, ukawaambia watu basi waalimu njooni mtafaidika, kuna kozi fulani ya waalimu itafanywa. Wataka wakija waekewe na bahasha, wakuja bure, waja kusoma walipwe. Unaelewa? Mwanzo breki uweke chai ya maziwa na biskuti za tangawizi, na ghadaa uweke biriani ama pilau, tena ipikwe pale pahala fulani, yani itoke vizuri kabisa.
Si kuwaletea watu pilau ndani na masikio ya ng'ombe, mara sikio la kutizama hivi. Ataka pilau safi kabisa. Kisha akitoka jioni kwenye ile semina ataka umnyoshee mkono. Elimu huku wewe wasomo kuwalipwa. Unaelewa? Hii iko kwetu huku. Kama ufanyi hivyo haji. Sababu ana mambo mengi, aenda kusaka saka mambo, ni msakatonge. Msakatonge tu. Maalim. Sasa huyo akiitwa na benki kuna semina, akaambiwa utalipwa fea yako, usifikirie alipwa fea shilingi 50 100, lugha hizo zatumika. Kwa yeye waje kukaa pale na kanzu yake maskini na kofia, kisha avutwa na ile video hivi, waonekana maalimu huyu, maalimu wa Kilifi, huyu maalimu wa Jomvu, huyu maalimu wa Kaloleni, yule maalimu wa Nyali, yani hivyo wote wamefika pale. Kumbe nyie ndio mwatumiwa kuuza ile bidhaa, lakini wewe waona umeheshimiwa na utakwenda pale utapinga. Kwani wewe utapinga nini wewe ambacho watu tukifanya? Utakwenda pale utakorogwa mwanzo, wewe ni mfanyi biashara kutoka hata njugu huuzi wewe. Pangu pakavu ntilie mchuzi, kila Alhamisi wauza labania, tena lazima mtoto anunue ndo aingie kukaa. Wasikia shilingi 5 ya Alhamisi. Wewe wa shilingi 5 ya Alhamisi utaelewa mambo ya biashara ya benki? Na hutaki kusoma. Kisha mtasema twadharauliwa. Ndiyo ilivyo. Hawa watu wawadharau kwa sababu nyinyi mnavyojiweka. Kwa huitwa pale mkatumiwa nyinyi katika kuingiza watu kwenye haram. Ittaqullaha fi anfusikum, na muheshimu hiyo ilmu Allah aliwajalia kuwa nayo, hata kama ni chache, iheshimu. Kuna watu wewe wa kuheshimu, wa kusikiliza, usiwe ni sababu ya kuwapoteza. Qala Sheikh, amma man kana yakulu wa yashrabu wa yaktasibu min alharam wala yubali, ama yule ambaye yuwala yuwanwa achuma katika haramu wala hajali, fahadha dalilun ala dha'fi taqwa Allahi wa adami muraqabatihi. Hii ni dalili ya udhaifu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutokuwa na muraqaba. Muraqaba ni kule mtu kuhisi kuwa Allah amuona kwa yale anayoyafanya, ajua kuwa Allah yuaniona yale anayoyafanya. Sasa kuna watu hawajali. Kuna matransporter wabeba makontena, yeye ambiwa yeye beba hii kontena, pengine ile kontena imebeba chupa za pombe ndani, lakini ajifanya haulizi. Kuna kontena mimi nitabeba tu, kumbe kabeba pombe, aipeleke mahali fulani, ajifanya haoni, kumbe yuwajua ina nini pale ndani, hajali atabeba nini, beba peleka, kumbe aingia yeye pia ni mal'un wa hamiliha, anayebeba ile pombe ni mal'un. Wako katika ndugu zetu wanaofanya mambo kama hayo, so vitu vya haramu, lakini hajali yeye ile pesa imeingia kwenye halali ama ni haramu, hajali. Talib ilmu hatakani awe hivyo. Qala wa min al-umuri allati la budda an yatafaqaha fiha al-abdu an ya'rifa ar-rizqa at-tayyiba min al-khabith. Katika mambo ambayo atakana ayafahamu mja, ajue riziki ya halali kutokamana ya haramu, geo nzuri kutokamana mbovu. Wa ya'rifa al-bay'a al-halal min al-haram, ajue hii ni biashara ya halali na hii ni ya haramu. Usiingie katika biashara ikiwa unashaka nayo mpaka uulize. Wala budda fi dhalika min ilmin yastadhi'u bihi fi iktisabihi lirizqihi, na hapa ni lazima awe na elimu, ile elimu iwe ndiyo mwanga wake katika kuchuma kwake riziki yake, wa tahsilihi limat'amihi wa mashrabihi, na kupata kwake kula kwake na kunwa kwake, lazima awe na ilmu. Ama ambaye hana ilmu juu ya hili aweza kuchuma chumo la haramu na yeye hajui, beba haramu bwana. Wa min latifi ma yurwa fi hadha albab anna Muhammad ibn al-Hasan tilmidha Abi Hanifa qala lahu ba'd ashabihi, huu mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa, baadhi ya wenzake walimwambia, ala tusannifu kitaban fi zuhd, je, Hutungi kitabu bwana ukazungumzia kuhusu zuhud, kuipa mgongo dunia. Faqala qad allaftu kitaban fil buyu', so, nimeandika kitabu kuhusu biashara, albuyu', miamala ya biashara. Mtu aweza kushangaa sasa zuhudi vipi na miamala ya biashara? Qala wa ma'na dhalika idha kunta turidu an takuna zahidan wari'an fata'allam dinaka, ukiwa wewe kweli utakuwa zahid, utakuwa mcha Mungu, unaipa mgongo dunia, isome dini yako. I'rif albuyu' wama yahillu minha wama yahrumu, jua biashara zile za halali na za haramu. Idh kaifa yakunu wari'an man la yadri ma alladhi yutawarra'u minhu, vipi atakuwa mtu mcha Mungu wakati hajui kile kitu ambacho atakikana ajiepushe nacho. Kama qila kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi, vipi mtu atajikinga wakati hajui kitu gani atakikana ajikinge nacho. Falladhi la yadri ma yattaqi yadkhulu fi al-bay'i wash-shira'i wa huwa la yadri ma alladhi yujtanab, yule ambaye hajui kile ambacho atakana ajikinge nacho ataingia katika biashara, anunua, akiuza, wala hajui kipi ambacho atakikana ajiepushe nacho. Wama alladhi jaat ash-shari'atu bilman'i minhu wa tahrimihi, na ni kipi ambacho sheria imekuja kukikataza na kukiharamisha. Famithlu hadha kaifa tatahaqqaqu fihi taqwa Allah, mfano mtu kama huyu vipi atahakiki ucha Mungu? Hawe niambie, nisba ya wafanyabiashara waliokaa chini wakasoma kitabu al-Buyu' wangapi? Wangapi katika wafanyabiashara wamekaa chini wakasema wacha tusome kitabu al-Buyu' ili angalau tukifanya biashara zetu tuzifanye biashara ambazo ni za halali. Lakini kwao alhalalu ma halla fi jaybihi, halali ni kile kitakachoingia mfukoni. Sasa wewe utajaza, kinkuja kwa njia ya haramu, kinkuja kwa njia ya halali, maadamu kimeingia kwenye mfuko wake basi mchake. Walihadha fa inna asas alwara' alilmu bima yutawarra'u minhu, msingi wa uchamungu ni mtu kujua ni kitu gani afaa akiche, akiogope, ajiweke mbali nacho. Walilmu bima yanbaghi an yujtanab, kuwa na ilmu ya kitu gani ambacho atakana ajiepushe nacho. Wa illa fa inna faqida shay'i la yu'ti, mtu ambaye hana kitu atakupa nini? Hakupi kitu. Asiyekuwa na kitu hawezi kukupa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, alwara'u al-mashru', wara' ambayo yakubalika kisheria, ni katika sheria ya Uislamu iliyoamrishwa, huwa tarku ma qad yadhurru fi ad-dar al-akhirah, ni kuacha kile ambacho huenda kikakudhuru wewe kwa ajili ya akhira yako. Wa huwa tarku al-muharramat wash-shubuhat allati yastalzimu tarkuha tarka ma fi'luhu arjahu minha kalwajibat. Asema wa huwa tarku al-muharramat wash-shubuhat, na hapa ni kuacha yale ya haramu na chochote ambacho kina shubha unashaka nacho pia ukakiwacha. Allati yastalzimu tarkuha tarka ma fi'luhu arjahu minha kalwajibat. Fa amma ma yanfa'u fi ad-dar al-akhirah, fa amma ma yanfa'u fi ad-dar al-akhirati binafsihi au yu'inu ala ma yanfa'u fi ad-dar al-akhirah faaz-zuhdu fihi laysa min ad-din. Sheikh al-Islam asema wa huwa tarku al-muharramat wash-shubuhat allati yastalzimu tarkuha tarka ma fi'luhu arjahu minha. Ona, kuna mambo ambayo ni ya haramu na kuna mambo ambayo ni shubuhat, allati la yastalzimu tarkuha tarka ma fi'luhu arjahu minha kalwajibat, ambayo hayalazimu kuyawacha, kuacha kile ambacho kukifanya ni arjah, ni rajih zaidi, kama vile wajibat. Kwa mfano, ukiwacha kitu cha kupelekea wewe kuacha kile ambacho ni muhimu zaidi, hapo itakuwa si sawa kukiwacha. Lakini ukikiwacha hakikudhuru chochote wewe, bali utaendelea kuyafanya yale mengine ambayo ni muhimu zaidi, basi hiki kiwache. Na huenda ukikifanya wewe kikawa ni sababu ya kukupunguzia wewe nguvu ya kuweza kukifanya kile ambacho umeamrishwa kukifanya. Achana nacho. Yaweza kuwa kitu ni mubah, lakini waona mimi nikikifanya hiki Nitakosa kile ambacho ni muhimu zaidi. Yaweza kuwa kitu ni ibada haswa, lakini ni ibada inayopendekezwa, lakini ukiifanya utawacha kitu ambacho ni wajibu. Kwa mfano, akasimama qiyamul layl kisha akawacha kuswali salatul fajri, salatul fajri ikampita, lakini mashallah akaswali qiyamul layl mpaka ilipofika karibu na alfajiri akalala we mpaka adhuhuri, akaamka, adhuhuri bwana, hajaswali alfajiri swala ya wajibu. Katika hali kama hii tutakwambia ikiwa yawezekana kukusanya baina ya kuswali qiyamul layl na ukaipata alfajiri kwa jamaa, fabiha wa ni'mat. Lakini ikiwa umechoka ukiswali qiyamul layl wajua utaikosa alfajiri, basi katika hali kama hii ni bora uiongojee salatul fajri uifanye, kwa sababu ndiyo muhimu zaidi. Sasa hii ikiwa ni katika ibada, kefu katika mambo ya mubah. Kuna mambo ya mubah waruhusiwa kisheria kuyafanya, hakuna makosa, lakini ukiyafanya hayo mambo yaweza kukupelekea wewe katika kuacha kile ambacho ni wajibu. Katika hali kama hii jiepushe nacho. Qala fa amma ma yanfa'u fi ad-dar al-akhirati binafsihi au yu'inu ala ma yanfa'u fi ad-dar al-akhirah, ama kile ambacho kwa binafsi yake cha kusaidia katika kujenga akhira yako au chasaidia katika kujenga akhira yako, fazuhdu fihi laysa min ad-din. Hapa sasa kuwa na zuhud nacho hiki si katika dini, bali ni katika ghuluu. Bal sahibuhu dakhilun fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kwa hivyo haifai kuharamisha kile ambacho Allah amehalalisha. Kumalizia, qala wa yakunu basiran bizamanihi wa fasadi ahlihi fahuwa yahdharuhum ala dinihi. Hilo wacha nitakuja kulieleza insha Allah taala biidhnillah, hilo kuendelea mbele kuja kulieleza insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.